Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, niko hapa na Mida bwana, tunataka tupige story kuhusiana na tukio ambalo leo tulikuwepo hapa kwa ajili ya kulikava bwana. Kama unavyoona huyo ni JAYMELODY, lakini baadaye akaja Diamond Platnumz na interview kidogo ikawa imevurugika. Unajua tena bwana, Diamond akitokea sehemu kidogo inakuwa mtiti. Mida bwana, hebu tuambie kwanza kabisa leo Diamond alitangazwa kwamba ataperform?
Diamond hakutangazwa kwamba ataperform, imekuwa kama surprise, lakini pia ameambatana na mpenzi wake ama msanii wake Zuchu, lakini pia wameambatana na last born wao D Voice wakiwasili hapa Mlimani City kwenye hii show ya Gala Valentine.
Naam. Na moja kati ya vitu ambavyo tumeviona, tumeona pale Mida bwana, ulikuwepo pale katikati ya wakati mlikuwa mnafanya interview na JAYMELODY, lakini Diamond akatokea ikawa kidogo mshike mshike. Hebu tuambie nini kilitokea pale?
Pale tulikuwa tunafanya interview na JAYMELODY na pale ilivyotokea Diamond Platnumz kutokea ni kama kila mtu alikuwa shocked kwamba Diamond bwana imeisha. Kwa hiyo vurugu zilikuwa ni nyingi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumpata Diamond, lakini kwa nguvu hivyo hivyo na maneno yake machache yamesikika kwamba na pale tumeona kwamba akisalimiana na JAYMELODY wote wamefika pale wakampa mkono JAYMELODY, na pia swala la muhimu kabisa ambalo ameongea pale kwamba amemwambia pale JAYMELODY kwamba tutakutana ndani, mimi ngoja nitangulie.
Sawa sawa. Naam, bwana, hii issue ya Diamond bwana kuingia wakati JAYMELODY anafanya interview bwana haikuwa tatizo. Yaani unazungumzaje utaratibu kwa ujumla? Maana kuingia kwa Diamond bwana kumesababisha moja kwa moja kumekuwa na vurugu kidogo, na mdogo wake alikuwa anafanya interview pale ndani. Kwa nini asingesubiri labda kwanza JAYMELODY apewe taarifa kwamba JAYMELODY kishaingia ukumbini, alafu naye pia ndo aje aingie ukumbini? Tumeona yeye pia ameingia wakati JAYMELODY anafanya interview. Obviously lazima kungekuwa na ule mtiti. Ina maana kwamba Diamond hakujua kwamba JAYMELODY bado anafanya interview au ni kwamba utaratibu haukuwa mzuri?
Utaratibu nafikiri haukuwa vizuri. Nafikiri kama Diamond angekuwa anajua kwamba kuna mtu anafanya interview pengine labda asingekuja, lakini pia labda alisema kwamba mimi sitafanya interview, mimi nitapitiliza moja kwa moja ndani, lakini kumpita msanii mwenzako inakuwa kitu ambacho sio cha kweli. Kwa hiyo ameona pale ampe hai, na ndio hiyo iliyopelekea mpaka kwa una mvurugano na nini na nini, na issue ambazo hazikuwa vizuri.
Sawa sawa. Bwana, hili swala limepelekea moja kwa moja JAYMELODY si bado mlikuwa mnafanya naye interview pale?
Yeah, JAYMELODY tulikuwa tunafanya naye interview na interview ilikuwa bado haijamalizika kwa sababu kuna wengine walikuwa wanauliza maswali, lakini swali kuu ambalo tulimuuliza sisi kama trending ni kwamba kabla ya
Gara Valentine.
Gala Valentine pale alisema kwamba JAYMELODY anaoa. Sasa nikamuuliza pale kwamba JAYMELODY vipi mwaka huu tutegemee ndoa, lakini alitujibu kwamba yeye tayari ameshaoa. Sasa hapo tukae tuangalie labda pengine siku moja atakuja atupostie mke ambaye ameshamuoa ama aliamua tu kuongea ili mambo yaishe. Kwa kuna mawili pale kwamba kaoa ama aliongea vile mambo yaishe.
Sawa sawa. Naam, na kuingia kwa Diamond kumepelekea interview ikakatika hapo hapo. Ina maana kwamba JAYMELODY alikuwa mmeshamalizana naye au aliamua tu na yeye pia asiendelee na interview kwa sababu Diamond ameshaingia na kumekuwa na vurugu?
Kusema kweli pale hata kama ingekuwa ni wewe usingeweza kuendelea kuongea. Kwa sababu gani? Diamond kafika na crew lake, wamesalimiana. Sasa kwenye ile harakati za uandishi wa habari sasa unashindwa kujigawa kwamba tuendelee kubaki kwa JAYMELODY ama tumfuate Simba, na mkubwa ni mkubwa. Kwa wote tukajikuta tunamkimbilia nani? Tunamkimbilia Diamond Platnumz, kitu ambacho kimemfanya hata JAYMELODY kukatisha ile interview na kuendelea na mambo mengine kuingia ukumbini.
Kwa hiyo vurugu zilizotokea baada ya Diamond kuingia wakati JAYMELODY anafanya interview zinaweza zikawa zimemkata kwa namna moja au nyingine. JAYMELODY akaamua naye pia interview basi ishie hapo.
Ya, kuna namna sidhani kama imemkata, lakini kuna namna hilo lazima, ni brother, unajua ni brother kwake, kwa hiyo kuna namna pengine labda amekwazika, ni yote yanawezekana kwamba amekazika ama na yeye pia wanasema okay fresh kwamba tayari ishakuwa hivi, acha tuishi hivi hivi.
Sawa sawa. Naam, na tunaona pale bwana leo Zuchu naye pia alikuwepo. Ina maana kwamba amekuja. Sababu ya Diamond kuja ni kwamba ni rafiki wa Gara B, au kwa sababu labda media yake ya Wasafi imesponsor hili tukio, au ni kwa vile leo ni siku ya wapendanao na yeye pia yuko na mpenzi wake Zuchu akaamua waje. Unahisi kwamba sababu hasa ambayo imefanya leo Diamond kutokea hapa Mlimani City ni nini?
Sababu ziko nyingi, kwa sababu ukiangalia Gala Valentine imesponsiwa na Wasafi. Kwa kama mtu wa karibu, kama CEO wa Wasafi, Pengine alipokea mwaliko huo na akaamua aje, lakini hawakutangaza ili itakiwa iwe kama surprise. Kwa namna moja ama nyingine nimeona kwamba amesupport kwa kiwango chake, amesupport kwa kasapoti kwa hatua yake, kwa maana gani kwamba Wasafi ime support, ime sponsor, kwa na yeye pia akasupport, lakini pia ameongozana na mchumba wake, Zuchu mke wake. Kwa yani ni siku ambayo inawahusu kwa sababu tarehe 14 siku zote ni siku ya wapendanao. Kwa hiyo kaamua kumbeba awapendao. Kabeba, kajichukua yeye, kabeba mke, wamechukua na last born wao, The Voice.
Sawa sawa. Naam, bwana, katika watu ambao wameahidi kwamba watakuwepo kwa mujibu wa show, tunakumbuka kwamba alitangazwa Kasimu Mganga, moja kati ya watu ambao wameshawahi kutoaga nyimbo za mapenzi ambazo zilifanya vizuri sana kama Awena na nyingine. Lakini pia hebu tuambie wewe, umewahi sana hapa kuja Mida, hebu tuambie wewe labda umeshuhudia msanii gani na msanii gani wameingia humo ndani?
Kwa wasanii ambao nimeshuhudia wakiingia hapa mapema, wa kwanza ni Leonardo, nimemshuhudia akiingia hapa na mpenzi wake. Lakini pia kuna msanii mwigizaji, waigizaji wengi wengi wamefika, akiwemo Anko Zumo na mke wake, akiwemo Hussein Tamzungu, akiwemo Sheikh Abdrazak na wengine wengi ambao wameweza kufika katika kumbi hizi za Mlimani City.
Sawa sawa. Naam, bwana, kwa hili tukio labda linaonyesha nini hasa? Maana tumeona kwamba watu wengi mashuhuri mpaka Diamond mwenyewe kuwepo, inaonyesha kwamba Gara B sasa hivi yuko na influence kubwa kiasi hiki, au ni nini hasa ambacho unahisi kwamba kimekuwa ni kivutio cha wasanii wakubwa kama Diamond, mmoja kati ya wasanii wakubwa kabisa hapa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla kuwepo?
Gara B ni mtu mkubwa, na kama tunavyofahamu kwamba Gara B ni moja ya ma MC ambao wanafanya vizuri ndani na nje ya nchi. Anafanya shughuli nyingi na amekuwa kioo cha ma MC walioko chini. Wengi wanamtazama kwamba siku moja natamani niwe kama MC Gara B. Mimi naamini kwamba juhudi zake, kuishi kwake vizuri na watu ndo kumemfanya kwamba leo hata mtu hata akitangaza jambo lake mtu hasiti kwenda kumsupport kwenye jambo lake. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kujichanganya kwake, kuishi kwake vizuri na watu, support zake anazo support, kwa sababu wewe huwezi ukaona kwamba hapa wewe, sisi na wewe hatuwezi kujua kwamba wamesapotianaje mpaka sasa hivi. Gara B na kitu na wenyewe wamemsupport. Diamond ni msanii mkubwa, Zuchu ni msanii mkubwa ndani na nje ya nchi, The Voice the same. Kwa hiyo sio kidogo ukiona hiyo combination, lakini pia ni nzuri hiyo kwa sababu tunaona wana ushirikiano mzuri wa kusapotiana na ndivyo inavyotakiwa kwa game hili la Tanzania.
Sawa sawa bwana mtazamaji, hakikisha unaweka maoni yako, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe. Ulikuwa na mimi Pablo Montana pamoja na Mida wa Trend TV.